Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni naibu wa rais, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, kwa mara nyingine pia yeye ameweza kuwaka na kuweza kumjibu yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo wengi walikuwa wanafikiria kwamba Kindiki ni mtu mnyonge, lakini inavyoonekana ni kwamba Kindiki anaendelea kujipatia umaarufu katika eneo la Mlima Kenya, na pia Kindiki anaendelea kumfuruga yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo tumeweza kushuhudia Kindiki ameweka wazi kwamba sasa baada ya Rais William Ruto kuweza kuongoza hadi 2032, basi yeye ndiye atakuwa anachukua usukani baada ya Ruto kuondoka pale, ambapo tumekuwa na huu mtindo ambapo mtazamaji, wakati ambapo rais anapoondoka naibu wake ana take over, na haya mambo yameweza kushuhudiwa wakati ambapo former President Uhuru Kenyatta alipoondoka tu mamlakani, tuliweza kushuhudia Rais Ruto aliweza kujinyakulia ushindi na akaongoza taifa la Kenya. Na sasa Kindiki amesema kwamba Ruto akipiga yake 10, pia yeye atakuwa anachukua yake 10 pale mtazamaji, na ambapo siku ya leo sasa Kindiki amejitokeza na kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua, huku akiweka wazi kwamba sasa vita baina ya Ruto na Rigathi Gachagua ni vita ambavyo hata Ruto hafai kuingilia. Kindiki akiweka wazi kwamba sasa aachiwe tu viongozi wa upinzani ataweza kudili nao, akisema kwamba siasa za viongozi wa upinzani ziko chini sana, na akiendelea kuwashambulia wale ambao ni viongozi wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa joto la kisiasa linazidi kwa upanda hapa nchini Kenya, ambapo Rais William Ruto anaendelea kuwashambulia viongozi wa upinzani. Hebu tuweze kuitazama video hii yake Mr. Fireman ambaye anaendelea kushambulia viongozi wa upinzani. Na je, kwa maoni yako unafikiria kwamba 2032 pale Kindiki atakuwa amefika ama ametosha mboga kuwa rais wa taifa la Kenya, ama unahisi kwamba hii ni ndoto ya mchana? Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda 2027 Kindiki akaweza kuondolewa kama naibu wa rais, lakini je, itawezekana ama haitawezekana? Hebu tuweze kuitazama video hii yake Profesa.
Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane hawa watu, ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Hii madharau na Rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachie hawa watu. Hao ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term. Hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term, na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Halafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane.